Hii kampeni ya mwisho ulikuwa katika tour?
Show mbili tatu.
Ulipata show mbili tatu kwenye hii kampeni ya mwisho.
Yeah, mbili tatu.
Ilileta noma sana lakini kwa wasanii ambao walikuwa kwenye tour.
Kwa wale wenda wazimu walikuwa wanaongea kipumbavu.
Namwona Mwana FA aliingia katika siasa, akaingia bungeni.
Sasa siasa inabidi uifanye wakati umesoma. Ambao hujasoma wanabahatisha tu. Fei kasoma.
Yeah. Mwana FA kasoma.
Kasoma.
Naam. Baba Levo.
Wengine nani inasumbua majina. Inasumbua.
Tarehe 9 inakuja Chidi Benga. Chidi Benz.
Aha.
Disemba, nasikia watu wanaongelea sana tarehe 9 Disemba.
Wanasemaje?
Ladies and gentlemen, boys and girls, welcome back. This is season number 3 ndani ya AMTV, baby. Your chairman naitwa ALEX MWAKIDEU. Thank you so much for the love. Asante sana kwa support yako pale katika subscription na kushukuru sana pale kwa ma likes. Asante sana pale kwa ma comments. Thank you so much for sharing widely. We are growing very fast and currently we are the fastest growing online TV station in the 254 right now. And by the way, season number 3 is international. Tunakwenda international kama nimekuwa nikikwambia. Na leo mtu wangu, tunavuka boda ndani ya Afrika Mashariki kutana na bonge la msanii, msanii tajika, msanii ametesa sana anga katika Afrika Mashariki, kwenye redio, kwenye runinga, kwenye vichupa, kwenye stage, msanii wa hip hop, legendary vibes. Ladies and gentlemen, boys and girls, please help me introduce the one and only Chidi Benga, Chidi Benz.
Okay.
Chidi Benga, Chidi Benz. Bro, unajua mimi ni mtu wa radio. Nimekusikiliza kwa radio miaka mingi, nimepiga radio miaka 20.
Na lazima utakuwa mtu wa radio. Yaani unajua, yaani kunijua mimi vizuri hivyo lazima uwe mtu wa radio.
Chidi Benga, Chidi Benz. Umetesa sana kwa miaka mingi katika redio, umetesa sana Kenya. Kenya inakukubali sana mtu wangu.
Yeah.
Ngoma zako tumezicheza sana. Yani kolabo zako tumezicheza sana. Yani na umetesa tu, ukiingia kwa kolabo unaua, ukiwa peke yako unaua. Yani vyovyote vile, ikiwa kilaini laini kina Alikiba Alikiba uko ndani. Ikiwa unaingia hip hop hard uko ndani.
Yeah.
Wape introduction mtu wangu apate kujua tuko na Chidi ndani ya nyumba.
Introduction yangu kwanza nataka iwe tofauti leo.
Naam.
Hii ndio interview ya kwanza nafanya.
Hii ndo interview ya kwanza unafanya.
Alafu no kwa Kenya ni kwanza.
Tangu lini bro? Kenya. Asante bro kwa heshima kwanza, nipe mkono. Nipe mkono wa heshima.
Kwa hiyo yani watu watasema wenyewe.
Naam.
Unajua hii sio video, sio radio nini. Watu wanasema.
Naam.
Yeah, hii ni ya kwanza. The respect pia nimepata.
All right. Naam.
Yani ni respect ambayo nasema wow.
Naam.
Unajua kuna mtu mwingine unakutana naye hakujui.
Naam.
Si umeelewa?
Nakuelewa.
Hakujui.
Nakuelewa.
Simjui.
Nakuelewa.
Lakini respect ambayo umenipa. Yep.
Asante bro.
Yes.
So unajua hii channel inatazamwa na millennials, ma Gen Z, vijana wana grow sasa hivi, kuna wale ma Gen X.
Yaani hata usiniambie nani anatizama.
Sasa unajua kuna watu wengi, nataka wale ambao
Yaani hata usiniambie, hata usiniambie nani anatizama. Yaani nimesema yes, sitaki hata usiniambie nani anatizama. Atizame, asitizame, hata ambiwa, but Yes, the respect.
Yes. Nipe mistari fulani tu watu wapate kujua Chidi ni nani.
Oh, back from roots, go make a order, kila siku na provide search like a decoder. I'm clean, smart, black and white, was to follow my steps, kila siku na change sight. I've been black toka enzi zile msela mpaka leo, shida zote kapuni bado bachela, nasaka hela force king kama fela. You know, yani unajua mistari nachukia watu, mtu anakwambia nipe freestyle.
Naam.
Hizi mimi ni verse zangu tu.
Yes.
Nachukia mtu anakwambia nifanyie freestyle.
Yes.
Freestyle nasema saa zile sisi tunaanza
Naam.
freestyle, tulikuwa tuna freestyle kutafuta kupita.
Yes.
Ni kwa I'm a king. I'm sorry, nimeshindana na Mangwea
Naam.
kunishinda, tukasema, wakasema mmekuwa sawa.
Umekwaruzana.
Yeah, yani mmekuwa sawa.
Au umekuwa sawa.
The time Mangwea ni star, mimi sijulikani.
Naam.
Kwa hiyo nachukia hiyo spendi nikienda sehemu mtu ametupa najiona nimekuwa mzee.
Hebu nipatie ile mistari ya ile ngoma ulipiga na Rayvanny, naipenda sana. Ile ngoma ulipiga na Rayvanny pale Wasafi. Kabla tujaanza interview rasmi. Hatujaanza interview watu wangu. Haijaanza bado. Tuko na Chidi Benz ndani ya nyumba.
Ngoja. No, no, no.
Wapangaji mpisheni mwenye nyumba usi upepo wa feni ni kimbunga.
Chuma kimebisha chuma Ilala Nkonga.
Oa.
Ndio maana nimekwambia artist wengi.
Yeah. Yeah.
Yeah, sometimes yani kuna kitu unatakiwa uongee, useme freestyle.
Yeah. Yeah.
Lakini sasa unajua una freestyle nini?
Yeah.
Unajua kwa hawa no vijana yana freestyle tu sasa.
Yeah. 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 Yeah.
Yeah. Kwa hiyo ukikaa wewe nyumbani unaangalia kama unaona huyu okay, it's good. Ana freestyle vizuri.
Ndio.
Lakini unaona okay, ana freestyle nini? Si umeelewa?
Nakuelewa.
Kwa hiyo baadaye sisi yani huwezi freestyle.
Naam.
Mimi ninaongelea so sisi mimi
Naam. Yes, yes.
kwamba na freestyle nini? Si umeelewa?
Unapiga mistari yako tu ngoma zako.
No, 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 no. No, no. Na freestyle nini? Ku freestyle the time ile unataka, una njaa.
Lakini sasa wewe ni Chidi bwana.
Afu unakaa unasema na mambo kibao ya dunia. Nikae nianze mimi mkali, natoa mistari, si mimi ni jabali kwenye mabahari. Hizo vitu hizo mimi naweza kufanya mpaka kesho.
Yeah.
Si umenielewa?
Nakuelewa.
Lakini una freestyle nini?
Yeah.
Yaani unaongea nini? Unatuambia nini?
Yes.
Nahisi umenielewa.
Chidi Benz, kilichokuleta Kenya ni nini ndugu yangu?
Kenya nimekuja kupumzika na video na ndugu yangu Laz Kenya.
Naam. Raz Kenya. Mshikaji wangu kutoka Mombasani.
Yes.
Msanii mzuri sana.
Yes, tutajua dakika ya mwisho tutavyoona kitu chake.
Yes. Naam. Naam.
Ni ndugu yangu pia niko naye. Alafu pia yeye ndo kaniambia si uje tufanye mambo mengine mengine huku na nini, alafu pia utoke kidogo Tanzania.
Naam. Utoke kidogo Tanzania.
Yeah, utoke tu kidogo.
Naam.
Yep, kwa hiyo
So umekuja kwa ajili ya mziki, unafanya collab na Raz Kenya pale.
Laz.
Alafu pia kutulia mwenyewe utoke kidogo Tanzania, uvute hewa ya Kenya kidogo.
Yep. Yep.
Maana Kenya kwako pia ni nyumbani bro.
Kabisa.
Umekuja sana Kenya, collab sio hii ya Raz Kenya peke yake, umefanya collab sana na kina Mahatma na wakati ule kina P-Unit no nini
Na yes, sana. Wote no nini. Yes. Nafikiri mi pia nilifanya collab na nani? Nasinzia Nameless akiwa na Bibi.
Nameless akiwa na Wahu.
Yes, ambao wanasema haijawahi kutokea. Sijawahi sema hiyo, niko Kenya nasema.
Ilikuwa ni ngoma gani vile? Hebu nikumbushe Chidi.
Haijawahi toka hiyo. Yes, but no, hiyo haijawahi toka.
Maana nakumbuka ngoma fulani alifanya Wahu. Oh, haijai kutoka hiyo.
Haijawahi toka.
Mbona haikutoka?
Sijui. Lakini niliambiwa hawajawahi kufanya ngoma pamoja.
Ah, so inaweza kuwa ndo sababu.
Kwa hiyo no, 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 sio sababu. No, sijui mambo yao. Nimesema tu nimekumbuka.
Ngoma ilikuwa ni ya kwao, sio?
No, nimekumbuka tu.
Oh, umekumbuka. Naam.
Nimekumbuka lakini sielewi chochote.
Naam.
Siwezi ongea chochote.
So nyumbani umekuacha vipi? Manake Kenya unajua tunafuatilizia sana matukio ya nyumbani kule Dar es Salaam Tanzania. Tunafuatilizia sisi kama Wakenya sana bro. Manake Tanzania na Kenya ni ndugu na dada. Sisi ni mandugu bro. Tunafuatilizia sana. Umekuacha vipi home kule?
Nyumbani kuko poa. Ama unazungumza
Siasa bro.
au siasa?
Ati oh, nini na wajua.
Siasa.
Siasa bro. Kunaendeleaje home?
Tuna rais wetu.
Hali ikoaje?
Tuna
Najua rais yupo, najua aliapishwa, lakini hali iko vipi? Ground inasemaje?
unajua kuongea siasa.
Naam. Uko Kenya bro.
No, I don't care. Yaani kuongea siasa inabidi ujue unaongea nini.
Naam. Naam.
Inabidi uwe mwanasiasa.
Naam.
Sisi kwetu tunaita mwanasiasa.
Naam, hata kwetu pia.
Sasa mimi sio mwanasiasa.
Naam.
Yeah, and maisha yangu
Naam.
natamani sana kama siasa ingenipa hela,
Naam.
kwa sababu nimefanya mziki miaka mingi,
Ndio.
marais wamebadilika wengi, nimezunguka tu na marais wengi, but naona siasa mimi haijanipa hela.
Ndio. Ndio. Haijakupa hela.
Yes.
Hii kampeni ya mwisho ulikuwa katika tour?
Show mbili tatu.
Ulipata show mbili tatu kwenye hii kampeni ya mwisho.
Yeah, mbili tatu. Yeah.
Ilileta noma sana, lakini kwa wasanii ambao walikuwa kwenye tour.
Kwa wale wenda wazimu walikuwa wanaongea kipumbavu.
Unamaanisha nini ukisema hivyo Chidi bwana?
Si wajinga waliokuwa wanaongea ujinga ujinga.
Una maana gani?
Ama
Kulikuwa kuna maneno ya kuongea na maneno ambayo hufai kuongea.
yep. Yep. Unafanya kazi ama wewe mwanasiasa? Nimekwambia mimi sio.
Mwanasiasa, wewe uko kazini.
Yes. Mimi niko kazi.
So ilikuwa ufanye kazi lakini usiingilie siasa.
Uondoke zako nyumbani ukalale.
Ah.
Unavua kabisa zile nguo zote. Mimi basi. Naomba fulana yangu, t-shirt nyeupe please. Unaenda basi.
Basi
Lakini kama mwanasiasa na unaongea siasa, hiyo kitu kingine.
hapo ndo kuna noma, sio?
Hapo ndo kuna noma.
Tarehe 9 inakuja Chidi Benga. Chidi Benz.
Aha.
Disemba, nasikia watu wanaongelea sana tarehe 9 Disemba.
Watu eh? Sasa mimi sio watu.
Nasikia wanaongelea. Unajua mimi niko huku Kenya.
Sasa mimi sio na mimi pia sio watu.
Mimi Mkenya bwana.
Mimi mtu. Mimi siongelei.
Lakini habari umezisikia?
Sijasikia. Wanasemaje?
Nasikia kutakuwa na maandamano tarehe 9
Uko wapi?
nchini Tanzania.
Oh yeah, sijajua. Sijajua.
Mimi nataka tu kuambia ndugu zangu wa Tanzania, maandamano yamekuwa hata huku kwetu nchini Kenya. Ikiwa yatakuwepo basi tarehe 9, basi kuwe tuna maandamano ya amani.
Lakini ngoja.
Ya amani tu. Naam.
Watu wote tuna shida.
Ndio.
Na issue ni kwamba kuna watu wamesoma afu hawana kazi.
Okay.
Lakini wasisahau pia kuna watu hawajasoma na hawana kazi. Unajua inanichanganya, kuna watu nakutana nao, mbona wasomi wengi hawana kazi. Sawa.
Yeah.
Ila kuna watu hawajasoma na hawana.
Hawajasoma. Hawana kazi pia.
Yeah, kwa hiyo
Naam.
mimi ninavyofikiri, mimi sijui nataka kuongea nini, lakini ninavyofikiri
Ndio. Ndio. Ndio.
watu wawe wako sawa na wanachotaka kufanya,
Okay.
kwa sababu tumepoteza wananchi wengi,
Kweli.
tumepoteza watu wengi. Kwa hiyo watu wawe sawa na wanachotaka kufanya.
Alright.
Yeah, mimi sisemi hiki sawa, hiki sio sawa, hiki baya, hiki zuri.
Ndio.
Nope.
Ndio.
Ila watu wawe sawa na wanachotaka.
Ukifanya.
Ya, unajua ukifanya kitu ambacho ni sawa,
Ndio.
unaweza kumfanya bosi
Ndio.
akufikirie, sio akusikilize.
Akufikirie.
Sio akusikilize.
Akufikirie.
Bosi sio lazima akusikilize. Bosi akufikirie, aseme huyu anasema nini, umeelewa?
Nakuelewa.
Huyu anasema nini?
Naam.
Bwana huyu anasema hivi. Oh, okay. Sawa. Siongei naye lakini nitaongea na watu wangu kwa kile anachosema huyu.
All right.
Yaani sio nimwambie njoo basi tu, mi boss.
Ndio.
Kwa hiyo watu wawe sawa na wanachokifanya.
Watu wawe sawa na wanachokifanya. Najaribu kuielewa sana hiyo statement. Watu wawe sawa na wanachokifanya.
Yes.
Watu wawe najaribu kuipata hiyo statement vizuri.
No, mtu yoyote.
Naam.
Mtu yoyote.
Naam.
Yoyote.
Ndio.
Sijasema nani,
Ndio.
chama, kiongozi, nani, lakini mtu yoyote uwe sawa na unachokifanya.
Kila mtu kwa ujumla. Shakuelewa.
Umeelewa?
Shakupata bro.
Umeelewa?
Shakupata.
Yaani unafanya nini? Kwa mfano mimi mtu aje, kwa mfano mtu atake kupigana na mimi,
So kile unachokifanya ndio.
aseme labda nimechukua
Ndio. Bibi yake.
bibi yake
Ndio.
ambaye kwetu ni demu.
Ndio.
Kwa ukija usianze kukaa kaunta wapi, unywe pombe, ufanye nini, uende chooni, usubiri. No, come,
Ndio.
njoo direct.
All right.
Wewe fulani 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 umechukua bibi yangu na nini, na mimi nikuulize ni bibi yako kweli ama kwa nini nimchukua sasa kama bibi yako?
Ndio. Ndio.
Kwa nini alikubali nikalale naye?
Nimemchukuaje kama bibi yako? Bibi yako anafaa kwako kwako nyumbani?
Yeah, kwa nini mimi nilala naye chumbani tena?
Yeah. Yeah.
Nitakuhadisia mpaka vitu vingine ambavyo wai nimejua.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo like, umeelewa?
Yeah, nakuelewa.
Bibi yangu na bibi demu wako okay.
Yeah.
Kwa nini mimi nilala naye?
Yeah.
Kwa sababu mimi sina demu. Mimi demu wangu ni yule nilala naye.
Yeah.
Unasema ni demu wako Basi amedanganya.
Eh.
Kasema demu wangu, kasema bwana wangu ni Chidi.
Yeah.
Nikalala naye.
Yeah.
Na mimi na pay pia nimelala naye.
Yeah.
You know, like without, you know what I mean?
Yeah.
So what? Kwa uje, kwa ukisema una straw punch, naona oh wow.
Uwe sure
Uko sure yani kwamba hujui mimi ukinipiga ngumi, hujui mimi nitafanya nini.
comeback yako itakuwaje?
Yes, kwa hiyo uwe sure yani.
All right.
Kwa hiyo ndo hicho nachosema, watu wawe sure na wanachokifanya.
All right. All right. So kwa wanaopanga maandamano unawaambiaje?
Siwaambii chochote.
Na wanaopinga maandamano unawaambia nini?
Siwaambii chochote.
Chidi Benz. Umejitoa hapo. Umenawa mkono.
Siwaambii chochote. Niko na razi tu Kenya.
Uko na ras Kenya.
Siwaambii chochote. Siwaambii chochote, sisemi chochote.
Chidi unanimaliza bwana. Hausemi lolote.
Siwaambii chochote.
Aya sawa. Haizuru maji ya kunde.
Wewe unataka niwaambie nini?
Eh?
Wewe unataka kwa mfano wewe unataka niwaambie nini?
No, mimi nasema hivi. Mimi nasema hivi siku zote. Mimi haki ni haki tu. Ushanielewa eh? Na haki ni msingi wa demokrasia ama nchi yoyote ile. Haki ya kuandamana ipo tu. Ushanielewa? Ipo tu katika mataifa mengi ulimwenguni.
Alafu rudi kulala.
Urudi nyumbani ukalale. Lakini nawe uandamane ukiwa na ajenda na mabango.
Na mabango. Mabango umeandika yes, yes, yes.
Umeandika ajenda yako pale. Umenielewa? Utembee kwa amani.
Sio ukimbie uende ukavunje duka, ukachome moto, huyo mwizi, mjinga mmoja tu mwizi.
Yeah. Huo ni uharibifu. Kuna maandamano na kuna uharibifu. Ushanielewa?
Right? Lakini maandamano na mabango na mnasema nini?
Kama ni kwa yeah. Yes. Yes.
Na sisi wengine tuna copy, tuna post.
Yes. Yes. Yes.
Right? Watu wamesema, watu wanasema hivi, watu wanasema, watu wanasema.
Yes. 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 Yes.
Oh, na sisi sasa, come on. Copy.
Yes. Hiyo ndo demokrasia.
Lakini sio kuvunja vitu. Sio, umenielewa?
Nakuelewa.
Ukivunja vitu ama kufanya chochote, maana kuna mtu atasema, wewe unafanya hivi na mimi nakufanya hivi.
Ndio. Hivi. Kweli.
Lakini bwana, tunataka hivi, hatumtaki hivi, tunahitaji hivi.
Naam. Ndio. Ndio.
Si ndio? Bwana tu, unajua ndio maana nakwambia bosi ataangalia aseme, hao wanasema nini?
Naam.
Bosi sio kama anakosea.
Naam.
Unajua meweza mkaona bosi anakosea, kumbe bosi hajui.
Kweli.
Wafanyakazi ndio wanakosea.
Naam.
Kwa mseme tumesema hivi hivi.
Hivi kasema wanasema hivi na hivi. Wewe kwa nini kufanya ile? Mimi unajua nilipotea kidogo. Wewe kwa nini kufanya ile? Wanasema mimi pia nilikuwa nimesafiri. Ala? Kumbe naonekana mimi? Kumbe ni nyinyi ba. Okay, sawa. Wanataka kwa hiyo like
Kunakuwa na maelewano pale.
naomba watu mabango, maandishi, nini nini, umeelewa?
Naam.
Yes, watu kwamba tunataka, sio, umenielewa?
Nakuelewa.
Lakini isiwe vinginevyo, nchi yetu ndogo sana, watu wadogo sana.
Nakupata.
Sio, umeelewa?
All right.
Watu wakipotea,
Yaani watu wasikufe tena na kusiwe na uharibifu mwingine ule.
oh, watu walikufa.
Si mimi napata habari kutoka Kenya, wewe unatoka kule.
Oh yeah, kwenye matatizo nyuma.
Mimi niko Kenya napata matangazo tu.
Yeah, matatizo ya nyuma.
Ya nyuma yale.
Yeah.
Ya nyuma yale.
Na Mwenyezi Mungu awarehemu, awasamehe, waende salama kabisa.
Asante. Amina.
Naomba tuishie hapo.
Tuachie siasa hapo. Yamemalizikia hapo. Chidi bwana. It's been a long time. Kulikuwa na Chidi Benz anasumbua sana. Kwenye runinga zetu, kwenye redio zetu alikuwa anasumbua sana.
Haya maji yako Konyagi.
Wataka nini? Wataka maji, wataka konyagi?
Maji.
Wataka maji.
I'm sober.
Hayo ni maji. Uko soba.
Sober.
Safari yako ilikuwaje? Maanake kuna wakati ulikuja ukaingia matatizo kibao.
Matatizo.
Bro.
Dunia.
Hebu nikuulize, wakati msanii kama Chidi Benz yuko juu, ana fly high kabisa, alafu anapotea kabisa, nini hufanyika bro?
Alafu na dunia. Dunia.
What do you mean?
Dunia na mambo mengi. Kuna wewe unatembea unaona wewe.
Ndio.
Kuna wadudu wanatembea wewe huwaoni.
Naam.
Kuna viumbe vingine vinatembea wewe huvioni.
Naam.
Kuna madudu tumewekewa pia wewe huvioni.
Naam.
Kwa hiyo unapotembea wanasema watch your steps, kitu kama niko sahihi?
Kweli uko sawa?
Si ndio? Ama lazima niko sahihi?
Yeah.
Yaani unakanyaga sehemu alafu unajua unajua kama kwenye bomb kwenye movie.
Yeah.
Like aya.
Tulia hapo hapo, umekanyaga bomu.
Tulia, yeah, tulia.
Usiinue mguu. Ukiinua inalipuka.
Wewe kudadeki.
Nakupata. Nakupata.
Ushalikanya.
Ushalikanyaga.
Kwa msubiri aje sijui Juma, sijui nani Omari, sijui nani Patrick.
Waje wafanye mambo yao.
Usitoe kojoa hapo yani, lakini usitoe.
Usitoe kila kitu. Usitoe mguu.
So kuna vitu viko duniani vimewekwa kwa ajili ya ukikanyaga
Naam. Ndio. Usitoe mguu.
usitoe mguu. But wakija watu wakisuti unatoa, alafu baadaye pia unaweza kuona mimi nimechoka, mimi natoa mguu, wacha ilipuke.
Naam. Unatoa mguu. Unakuwa salama kutoa mguu. Naam. Naam.
Alafu ukatoa ukashangaa ilipuke.
Lakini Chidi, unanisengua kweli na mawazo yako.
No, I'm serious. Kwa sababu mimi
Unaweza choka pale ukasema, nimekaa sana bwana.
nimekaa sana. Mimi hapa mfano.
Naam.
Mimi nimekaa sana. The 13, 14. Mtu juzi nilikuwa naongea naye mtu wangu.
Yes.
Kaniambia, you know, like 14s, like in drugs 14s.
Yeah. 14 years. Yeah.
Sasa nikaona bwana nimechoka. Acha nipo.
Ukainua mguu.
Nikainua mguu nikasema
Na hii kulipuka.
haijalipuka sana sana tu nimekuwa na tami, kitambi nini.
Yeah.
Lakini nimeona ukubwa sio ndevu. Unaona ndevu na ngoja mama, ukubwa sio ndevu.
Lakini hebu nikuulize Chidi. Naam. Si ndevu.
Ukubwa ni wewe pale mwenyewe utapoamua kusema mimi mkubwa.
Yes.
No, hamna mtu atakupigia.
Songeza mic kidogo kisonga nyuma ni.
Hakuna mtu atakupigia kengele like mkubwa.
Yes. Yes.
No, wewe mwenyewe
Utakapoamua.
mi mkubwa.
Hebu nikuulize bro. Sawa, tuseme hata kama sawa, miaka 14 ukiwa pale kwenye madawa ya kulevya. Miaka 14, sio?
Mtu anaweza kupiga lakini bado unapiga mziki. Ama sielewi yani hapo kwamba kwani unapoingia pale unapotea kabisa.
Naimba. Madawa hayakufanya usifanye kazi yako. Madawa yanakufanya wewe usijisikie kufanya kazi yako.
Eh? Au usijisikie kufanya kazi.
Yes, lakini sio usifanye kazi yako.
All right.
Kwa sababu kuna watu wanatumia madawa ndo waingie kwenye kazi.
Wapo.
Na unajua hilo.
Wapo.
Na tunajua hilo.
Tunajua hiyo.
Yes, kwa hiyo mimi sasa sikuwa mtu ambaye niingie kwenye kazi nitumie madawa. Nope. Naingia kazi lakini nikitoka naenda kutumia madawa.
Ah.
Yes.
Sasa ulikuwa ni wa baada.
Sio eti kitu kwamba hiki ndo nikafanye kazi.
Naam.
Mimi kwanza si pombe, sifanyi chochote. Mimi na kwamba maana yake kazi yangu sio hii.
Naam. Ndio.
Hii nilikuja ngakanyaga bomu.
How did it happen, bro? Ilikuwaje?
Sio pumbavu tu, ujinga tu.
Ilikuwaje, bro?
Ujinga tu, no, ujinga tu.
Ilikuwaje, bro?
Ujinga tu.
Inafanyikaje, ifanyikaje hiyo ujinga?
Ujinga tu.
No, kwa sababu ya mtu ambaye anaangalia pale kwenye kamera, kuna tuba mdogo sasa hivi ana watch pale. It's important aweze kujua huu ujinga unatokea tokea vipi.
Sasa hao mabwana mdogo wana watch pale, sidhani hawavuti madawa.
Mbona wasema hivyo?
Wale wanavuta madawa hawezi kuona hii.
No, ndo nasemaje?
Yaani wako street, alafu mbaya, simu hana, aoni nini, asikizi redio, aoni
Nakuelewa, nishakuelewa. Nishakupata. Nishakupata. Lakini sasa unaona huyo msee huyo ambaye anavuta madawa. Kuna wakati alikuwa havuti.
anaona ongelea watu wanavuta madawa.
So huyu ninayemwongelea sasa ni mtu ambaye hajagusa.
Okay. All right.
Walakin
No, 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 no. Ambaye hajagusa. Okay, nimekuelewa.
nataka umuongeleshe huyo, manake huyo akaye akijua kwamba kuna mahali.
Sio madawa tu, sio madawa ambaye hajagusa, sio tu madawa. Kila kitu ni kibaya. Kila kitu. Kila kitu ni kibaya. Sio tu madawa, sio tu drugs. Kila kitu ni kibaya. Soda mbaya. Sio, unanielewa? Utasema utavuta weed, weed mbaya na kupoteza memory. Pombe mbaya, unaumia ndani. Kila kitu kibaya. Kila kitu kibaya. Uongo mbaya, utauawa. People will kill you.
Chidi.
Si umeelewa?
Nakuelewa.
Umbea mbaya, umbea.
Naam. Ndio.
Na umbea unauawa. Mimi nakuumiza. Mimi mfano nakuumiza. Mimi ukinifanyia umbea nakuumiza. Kwa hiyo si kila kitu. Kwa hiyo wajue kwamba drugs mbaya ni sumu.
Kibaya. Kweli.
Sumu, nielewa. Of course sumu pia kwenye vyakula hivi nini pia.
Nakuelewa.
Kuna sumu vya vitu vingine tunakula kula.
Kweli.
Lakini drugs ni mbaya.
All right.
Kwa sababu drugs, sumu ya chakula utakula afu utaenda nyumbani ukae sebuleni uangalie TV. Si umenielewa?
Ndio.
Lakini drugs utavuta sehemu mbaya, utaenda kukaa sehemu mbaya, utaishia mahali pabaya, utalala mtaani.
Yeah.
Kwa hiyo like, no. Umeelewa? Lakini kila kitu kibaya.
Naam. Nakuelewa.
Yes.
Nakuelewa bro.
Kwanza watu waelewe tunasema pombe ni madawa ya kulevya, mirungi ni madawa ya kulevya, bangi ni madawa ya kulevya.
So
Yaani madawa ni kila kitu. Kuna mtu mwingine anakunywa pombe afu anakuambia wewe unavuta madawa. Unamshangaa, unaona huyu chizi nini? Pombe ni nini? Ni madawa.
Madawa ya kulevya pia.
Yes.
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 Bangi madawa ya kulevya. Yeye anajiona kwa miraa,
Miraa, madawa ya kulevya.
mogoka.
Madawa ya kulevya.
Mogoka imefika kule Bongo. Lakini nasikia miraa ni madawa ya kulevya Bongo.
Sijui sana kuhusu hiyo.
Unajua Kenya inaruhusiwa, Kenya yani unaweza kuchana tu.
Mimi sasa hiyo sijui sana. Itabidi nipige simu niulize. Nitakupigia.
Manake nasikia, mimi nasikia tukiwa Kenya kunasikia kwamba
Ndio nasema sijui sana kuhusu hiyo. Nitakutumia message. Sijui sana hiyo, sijui sana kuhusu hiyo. Sijui sana. Ila nitakutumia message, nitakujibu. Nitakujibu, nitakutext kwa bwana, hivi na hivi.
So Chidi, wewe ukiwa unatumia madawa ya kulevya ulikuwa unatumia madawa kama gani labda?
Ile, yeah.
If you don't mind.
Heroin. Heroin.
Heroin peke yake.
Pombe, heroin, bangi sivuti, sipendi. Nifaa nakumbuka vitu vya ajabu sana. Bangi unaweza kuvuta weed afu kaenda chooni ukakaa ukajisikia kama bwana nataka kustanchi.
Inakumoja unakumbuka vitu vya
Lakini ukakaa hivi, ukakaa ukaona kuna kitu nakumbuka ukasahau hivi mimi na stanchi au nini? Baadaye ukaamka ukavaa tu nguo. Ukaona kwa niondoke. Weed crazy.
Yeah.
Weed siwezi. Weed siwezi. Sivuti, bangi sipendi. Yeah.
Yeah. So who introduced you, bro?
Two, heroin. No, siwezi sema.
Hawezi sema.
The world imeniintroduce. Nani kaleta heroin?
World.
The world. Yeah, nani kaleta heroin kwangu?
Lakini sasa unajua kuna ile
Hamna hiyo.
ilikuwa ni marafiki, ilikuwa ni
Hakuna, hamna uja. No, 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 no. World. Dunia inakuonesha wewe. Umepita hapa, umepita hapa, umepita hapa, unakutana na heroin.
so how bad was it then? Ilikuathiri kiwango gani?
Hey, baba. Hey, nimeteseka sana. Sana. Siwezi kuambia lakini nimeteseka sana. Sana, sana.
What do you mean, bro?
Oh, nimeteseka sana. Nimeteseka, nimedharaulika, nimezingua, nimeumia.
Kwa hiyo miaka 14.
Yeah, hivi nimesema 14 na sijajua actually, lakini miaka mingi. Yeah, yani nimeteseka sana.
All right.
Sana. Sasa hivi yani namwambia Laza, hivi Laza unajua sivuti madawa. Unajua hilo?
Naam.
Ambaye nakuona, ambaye unajua sivuti madawa. Yaani ningekuwa navuta madawa nisingekaa na wewe.
Really?
Sasa nakaje na wewe? Ningekuwa mtaani.
Really?
Really, huwezi kaa na mtu. Naambia Laza, unajua hiyo sivuti madawa, unajua hilo. Nisingekaa. Yaani tusingekaa. Ningekuwa mtaani. Yaani ningeingia, mara mimi si, yeah, ningeingia ningekuwa mtaani. Yeah.
So hatari yake ni nini?
By the way, shout out pia kwa Nonini pia. Nonini alinileta hapo, unajua.
Yeah.
Kuja kunitoa hiyo kitu. Yeah, hatari.
Hatari yake ni nini haswa heroin?
Afya yako tu, hamna hatari. Hakuna kitu chenye hatari, kila kitu kina hatari yani. Kila kitu ni hatari. Afya yako tu. Yani afya yako, damu yako, group gani, inakudhuru vipi, inaharibu vipi. Haufanyi mapenzi na bibi, umtaki, unaachana naye, bibi aenda kwa mtu mwingine, unaanza complain. Alafu baadaye unaona sina lakini naje naye. Haufanyi kazi. Yani like simu ikipigwa bwana unatakiwa uje Mwanza, unaona Mwanza mimi siwezi. Usafiri, utembei,
Na ni hela hiyo kazi.
unakaa sehemu moja, uogi. Yeah, uogi. Haui msafi kwa kifupi, sio uogi. Kuoga ni kitu cha kawaida.
Yeah.
Haui msafi, huwezi kuonana na mtu muda anaotaka. Kwambia saa 9 unachelewa kwa sababu lazima ukavute.
Unachelewa. Yes. Ukavute kwanza.
Yeah, unajikuta no, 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 saa 8. No, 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 no. Ndo naanza kutoka. Au kaui na vitu vyako.
Yes.
Binadamu.
Yes.
Binadamu atakiwa una mswaki wako,
Ndio.
dawa yako, sabuni.
Yes. Yes.
Yaani hivyo ni vitu vya kawaida.
Vya kawaida vya binadamu. Basic.
Basic binadamu.
Yes. Yes.
Soksi,
Yes.
choo,
Yes.
uende chooni uflash, usafishe.
Yes.
Vitu kama hivyo huwezi kuwa navyo. Hauna hivyo. Navyo hauna. Choo siku unatembea, yani ikitokea ni mtaani tu unaona hapa watu hamna, watu hamna, watu hamna. Sasa hiyo no. Kwa watu yes, kwa hiyo sijui ni mimi sipendagi sana kushauri watu kwa sababu naona mimi sikushauriwa, umeona?
Yes. Wewe ulijamulia mwenyewe tu.
Yeah.
No, mimi sijashauriwa na watu achana nao mwenyewe.
Uliacha vipi Chidi?
Mtu kama Laza alikuwepo na ndugu zangu wengine walikuwepo na nini walikuwepo, serikali ilikuwepo, ikasema nope.
Lakini hukuenda rehab
Nilienda
kwa muda gani?
9 months, eh? 9 months
9 months kwa rehab.
ndani 9.
Ilikuwaje ile experience yako bro?
Sasa itakuwaje? Unataka kuacha ama hutaki? Unataka kuacha? Poa. Unataka kuacha. Yaani mimi nimefikia kwamba nataka kuacha. Hata nisingeenda rehab, yani bora hata nikikwambia hata wewe, bana nifungie ndani kwako. Please, I'm tired. Ilifika nimechoka. Nimechoka. Sio starehe, sio ulevi, sio sarufu, sio, yani nimechoka. Lakini sasa inabidi nitafute.
So by the time umefika hiyo level unasema hapa ilipo sisongi mbele, sitaki tena, yani kivyo vyote vile lazima niinue mguu, nimechoka na sitaki tena. Nini kilikufikisha pale bro?
Niliamua tu, niliamua afu nafikiri watu pia waliona waamue. Sio nakwambia nakutajia ndugu zangu hapo hao.
Yes, yes.
Nikapigiwa simu kwa Dick Sound.
Yes.
Nafikiri kuna watu sitaki kuwataja, lakini niambiwa Dick, akasema Dick mpigie Chidi. Dick wewe unajua ukimpigia Chidi anakuja. Dick Sound mtu ana mambo ya magari.
Yeah.
Kimpigia anakuja. Nikapigiwa nikaenda. Akanidanganya. Njoo kuna watu promoters hapa wanakusubiri, wanataka shows na wewe. Nini? Nikaingia nikuta ndani like 9 watu kama 9.
Yeah.
Wakanichukua Kongo na pia poa. Nilikuwa nawaza hii kitu kama hii. Lakini mbali hapo watu kwa nyuma wapo. Laza kwa anapiga simu, anaongea, anasema yuko Amerika, anaongea, anaongea, anaongea. Yaani tunadanganya, namdanganya danganya nini. Ya, lakini hivyo tu, yani mimi nafikiri sipendi kuwashauri watu, nimekwambia, eh?
Naam.
Lakini watu wajishauri wenyewe, wajue kwamba unachokiingia ndo kinachokuua.
Unachokiingia ndicho kinachokuua. Familia kwako iliathirika kwa njia gani?
Lazima iathirike, sio familia tu, mpaka miguu yako inaathirika, sababu si unatembea,
Yes.
unahangaika. Familia imeathirika sana, mamangu, baba yangu, stori hizo, maneno, mastori, magazeti, maneno. Lakini baadaye unagundua, hata hivyo mamangu anipenda, naona bwana mwacheni.
Wife.
Hiyo lazima. Bibie, sio wife, bibie.
Bibie.
Bibie, lakini naona tafanyaje? Tafanyaje? Mwache. Labda nipotee, mimi niende zangu kwetu au ni safari, yani mambo yake. Kwa hiyo yani kila mtu hadi paka anakukimbia. Sasa paka anaona atanipa nini? Mteja hana chochote, hana lolote, ana nyama, huyu atanipa paka mwenyewe.
Chidi. Kuna time lakini niliona Diamond Platnumz pale akakuchukua ukaingia Wasafi pale, nikaona kama Chidi amerudi tena, alafu ndio hiyo time ukatoa ile ngoma pale na Viva ni Boy, you know, nikaona Chidi ni kama tena anarudi katika soko pale Wasafi. Sijui Wasafi walikusaini ama ilikuwa ni vipi ile? Ilikuwaje kwaje ile story?
Hapana, Wasafi wa kunisign, lakini nafanya kazi na mdogo wangu vizuri sana, na sio tu kipindi kile, nafanya naye kazi, nipo naye, yani by the way ndo mtu wetu nao. Kwa hiyo unless unataka ama unless utaki. Sawa bwana. Yeah, kwa hiyo mtu wetu ni, sina neno naye. Sio pale zamani ile Rayvanny ile zamani. Lakini ni mtu ambaye yupo, ana neno, anafanya kazi zake, anafanya mambo yake, tunawasiliana, tunazungumza. Ana tuna noma yani. Yani kwa kifupi hatuna noma. Tunazungumza, yani tuna noma. Hana neno.
Kwa sababu tulikuwa tunatarajia labda kutakuwa na ngoma zingine mingi mingi baada ya pale.
Yep. Vitu vipo, lakini sasa vitu kama hivyo huwezi kuzungumza, umeona, kwa sababu mjua kimonge yule, mimi ni msanii mkubwa sana nchi kwetu
Kweli? Naam.
na duniani,
Naam.
lakini na yeye ni msanii mkubwa sana. Yaani ukiongelea Diamond ni msanii mkubwa sana.
Ndio.
Huwezi sema Diamond eti msanii mdogo, utakuwa unaongea kitu gani?
Mm.
Umeelewa?
Mm. Mm.
Msanii mkubwa sana na mafanikio.
Naam.
Kwa hiyo hana neno kwangu. Akiwa na neno kwangu mimi nasema, kwa sababu sio kama bado ni mdogo, mimi mkubwa. Sio, umeelewa? Kwa hiyo akiwa na neno kwangu mimi ni mkubwa, yeye ni mdogo.
Mm. Kiumri ama kisanaa.
Kila kitu mimi mkubwa kwa Diamond. Kwa hiyo yes, yeah.
Naam.
Kwa hiyo akiwa na neno mimi nasema. Tena na yeye anajua watu wake achana nao, umeelewa?
Lakini juzi Naam.
Lakini yeye anaangalia, anajua hapa brother shamuelewa anachosema. Umeelewa? Kwa hiyo lakini mpaka sasa hivi
Juzi Mondi kasimama jukwaani pale kasema kwamba bongo nzima, Tanzania nzima, hakuna mtu anayeniweza mimi. Mimi ni baba.
nimesikia hiyo kauli, nimeambiwa hiyo.
Sema hiyo wazi jukwaani mbele ya umma.
Hata kwa aliwaka tu.
Aliwa
Aliwaka kwa serious.
Mondi kasimama Chibu.
Mbona tunarudia hata kwa aliwaka tu. Sasa zingine mtu unawaka una nani? Unaweza ukacheza na nzi afu hujui unacheza na nzi, yani baadaye utakwambia na nzi huyo. Achana naye. Kuwaka. Sasa tumeongea masuala ya weed nini vitu vingi.
Yeah.
Sasa zingine unawaka tu. Unaropoka, unaropoka, akawaka tu. Nilisikia hiyo, mimi sijaikasirikia hiyo. Like yeah.
Manake unaona sasa aliwaka tu.
Akawaka tu. Nimesikia lakini sijakasirika na hiyo. Alafu pia wataokasirika na hiyo maana wanaolingana naye.
Yeah.
Sijui umeelewa?
Nakuelewa.
Maana sisi atuongelea sisi.
Yes.
Alisema nini?
Alisema Tanzania nzima hakuna msanii anayemweza.
Wasanii anaolingana nao. Sio sisi. Sio sisi. Sio sisi.
Wewe haulingani na
Sio sisi. Unajua anaoshindana nao. Sio wanajulikana bwana. Sio sisi.
Wewe ushindani, wewe unashindana na kina nani nchini?
No, mimi sishindani. Mimi sishindani. Mimi najichukulia, naona kama ni msanii nayetafuta maisha, nahangaika, nayetaka kufika mbali, natamani kufika mbali.
Yes. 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 Naam. Naam.
Naona umri umeenda lakini bado naona natamani kufika mbali na nitafika, kwa sababu wapo watu wana umri mwingi lakini watu wamefika mbele.
Ndio. Naam.
Natamani kupigana, natamani kuhangaika.
Naam. Ndio.
Kwa hiyo sishindani na sijui kichaa gani, sijui sijui sishindani au vichaa. Mimi sishindani. Mimi na sijawahi.
All right. All right.
Na hiyo kauli ya mdogo wangu na Nasib, hata kwa labda aliwaka tu.
Naam.
Sijui, anajua atumiki levi, sasa sijui hata kwa aliwaka, labda kanywa maji mengi.
Shikilia kidogo Chidi Benz. Tuko naye ndani ya AMTV msikilizaji, tuna come back in a short while. In the meantime, I want you to see what Panari na Nyahururu is all about. Manake tulikwenda pale tukaenjoy. Check out this video. Now let me take you, or let me introduce you to the Brown Olive Restaurant.
That's what's up. That is what Panari Nyahururu is all about.
Yeah.
Please book in, alafu make sure kwamba unakwenda pale unaenjoy na family, unaenjoy na mtu wako, ama unaenda pia pale unakuwa na alone time, inakuwa tamu tena sana na inapendeza tena sana. Alright, tuko na Chidi Benz bado ndani ya nyumba, tunamalizia malizia mtu wangu. Kuna wasanii wa zamani, nyakati zako zile ambao sasa hivi wengine wao wameingia katika siasa.
Yeah.
Namwona Mwana FA aliingia katika siasa akaingia bungeni. Mwana FA kidogo kidogo sasa hivi ni CS ama waziri.
Sio kidogo kidogo, ni waziri.
Waziri katika serikali, yule ni hip hop artist, saizi ni waziri. Nilimcheki mtu wangu Professor J pia wakati fulani akawa mbunge wa Mikumi kule akawakilisha vizuri, chama Chadema. Alafu sasa hivi naangalia pia namuona Baba Levo ameingia anawakilisha Kigoma. Chidi, hauna mpango wote katika
Ah, sina mpango. Sina.
siasa?
Siwezi.
Mbona bwana?
Siwezi. Kwanza siasa inabidi uifanye wakati umesoma. Ambao hujasoma wanabahatisha tu.
Siasa?
Umesoma.
Wale hawajasoma
Wanabahatisha tu.
wanamaanisha kina nani?
Sijajua yani hapo inanisumbua kidogo kujua majina yao.
Chidi. Chidi.
Fei kasoma.
Yes.
Kuna muda sisi tunaimba muziki, Fei kwa Zaka FM anasoma.
Mwana FA kasoma.
Kasoma.
Naam.
Wengine nani inanisumbua majina. Inanisumbua.
Baba Levo?
Nani una nani? Yaani ngoja, yaani hujanielewa kwa nikwambie. Siasa inabidi uwe umesoma.
Yes. Naam.
Lakini kama hujasoma
Naam.
utaipeleka. Wapo watu hawajasoma wafanya siasa, lakini kuna namna itakushinda.
Naam.
Labda uwe mchawi mchawi nini mora ya labda mganga waganga hii mambo ya Waswahili.
Ndio. Naam.
Lakini kama hujasoma,
Naam.
sasa siasa sio muziki. Muziki umesoma hujasoma, lakini pia unahitaji pia shule pia muziki. Umesoma.
Unahitaji shule kidogo.
Yes, unahitaji shule. Sio kidogo, shule.
Naam. All right.
Lakini
Ndio.
siasa kidogo inataka darasa.
Naam.
Umeona? Sasa watu ambao darasa hawana, eti kisa alikuwa anapiga kelele si wapi, sijui alikuwa anaongea nini wapi, sijui anajulikana wapi.
Naam. Ndio.
Utakuja kufa tu. Siasa ina masiara.
All right.
Siasa haina masiara.
Haina maziara.
Utakufa tu. Si wengine tupo tunakuangalia, tutakuja tule pilau basi.
Chidi Benz ndani ya nyumba, msikilizaji.
Nahisi umenielewa.
Nimekuelewa bro.
Yeah.
Kuelewa kabisa bro.
Mimi siwezi siasa.
Mimi nasema asante sana kwa kuja ndani ya AMTV.
Yeah.
Thank you so much for honoring the invite.
Maji mbona ya moto sana?
Watakaye baridi?
No, maji ya moto. Ngoja.
Watakaye baridi? Tukiweke ice cubes hapo ndani.
Ice cubes zitachelewa.
Zinachelewa eh?
Maji ya moto. Mbona mbona unywi?
Mimi nanywa.
Unaweza kuwa umeniwekea vitu tofauti. Mkwetu
Maji haya. Maji tu hayana mambo mengine yoyote yale. Maji tu hayo, unywe uenjoy na inakuwa tamu tena sana. Sasa hivi ndugu yangu mimi unajua nataka unipige na mistari fulani fulani. Chidi bwana, huwezi toka kwenye show kabla hujanifungia. Nifungie hii episode, nifungie. Fanya mambo.
Bwana mabishani.
Nifungie tu mtu wangu tu. Ni bless.
Still rocking, still popping, unaotaona ni mkate na kunywa kwani na mkate. Fluffing, funny kama Mr. Bean, asubuhi na mapema nishateka osina. Money machine so fresh so clean, na siwezi kusahau home full discipline. I'm right here nikisema wanasikia kona zote, I got love and the name familiar since day one. I'm that one, big like pun, stand like a man. Jose Mourinho, champ, the champion. Maneno yangu. Ngoja nikwambie kitu kingine.
Naam.
Nataka lazima nikupe.
Nipe.
Nimeangalia, unajua
Yes.
unachokifanya.
Naam.
Yes. Support.
Asante.
Eh? Yes, support. Yani support na Mungu atakujalia.
Asante bro. Hey, by the way, joining us right now, all the way from United States of America. Kwambia kwamba AMTV this time round we are international. Nini Chidi bwana?
Nani huyo? Nani? Sijakuelewa.
Chidi bwana, mimi nimetoka na Ras Kenya mbali bwana.
Sitaki kujua mambo hayo.
Tumetoka mbali, tumetoka Mombasani.
Au sio?
Sitaki kujua.
Tumetoka Mombasani lakini
Mimi sitaki kujua. Mimi nilikuwa sijazaliwa bado. Kwa kifupi, labda ili uache stori zako.
uko hujazaliwa bado.
Nilikuwa sijazaliwa bado.
Ras Kenya, mwambie huyu bwana.
Haezi elewa.
Tangu nikiwa Mombasani Baraka FM.
Au sio? Those days mzee.
Mimi sijazaliwa hiyo.
Jamaa hatari sana huyo.
Hujazaliwa bado.
Sijazaliwa.
Sasa hivi umekuja nyumbani,
Na miaka
Yeah.
umerudi Kenya, uko na ngoma mpya kabisa, umemshirikisha Chidi Benz kutoka Bongo, umemshirikisha nani mwingine?
Yep. Yeah. Uh-huh. Almandra.
Almandra, yeye pia kutoka Tanzania.
Yep. Yes.
Mbona hujaweka Mkenya ndugu yangu?
Yeah, so imebidi nifanye na Almandra kwa sababu yule ni artist wangu na singeweza kuenda mbali zaidi ya kupromote mtu mwingine other than msanii wangu.
Alright. Alright. Alright.
So nikaona nisicheze na wasanii wakubwa sana ambao watanipigia chorus, ikabidi nimemchagua Almandra, ndio alifaa katika ile chorus na ndio maana amefanya ile nyimbo imesimama.
Ndio. Alright.
Yeah man.
Hazipo.
Yes.
So kuna wasanii wangapi sasa hizi Ras Kenya?
So far niko na Almandra peke yake.
Uko na Almandra peke yake.
Na karibuni hichi chuma anakuwa ndo msanii wangu tena.
Chuma.
Kwani umesema katoka wapi?
United States of America.
Haki ya Mungu.
Bwana.
Huyu jamaa. Nikajua labda atakuwa mkubwa.
Ana dola kibao hapa. Ana dola kibao.
Walai, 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 naomba.
Kijana wa Donald Trump huyu.
Vipi ndogo?
Naomba dola.
Salama.
Kijana wa Donald Trump huyu.
Ngoja naomba dola.
Usijali, utazipata sasa hivi.
Utapata dola. Sio na wasiwasi.
Mbona upromote nipate sasa hivi?
Utapata dola, sio na wasiwasi. Ras Kenya ataachilia dola, ni kawaida yake.
Sasa hivi.
Au sio?
Ni mambo yake tu ya kawaida, atatengeneza mambo. Ngoma muli ngoja tulia chini nawe utapata dola.
Naomba sasa hivi. Mambo ya ngoma acha, nige sasa hivi.
Tulia kwanza utapata, tuongelee ngoma kwanza. Hazipo. Hazipo muli kwa hivyo inamaanisha kwamba mulirekodi Bongo ama mulirekodi wapi?
No, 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 no. Ya record, ulikujua sasa.
Yeah, so mi nyumbani niko na studio.
All right.
Yeah, niko na full studio whereby niko na mambo na podcast, music studio na video recording and shooting.
Yes. Very good. Amazing. Amazing.
Yeah, so katika ile maandalizi nilitengeneza beat kama demo and then nikamshtua Bob Junior.
All right.
Bob Junior akaniandalia the beat and then akanitumia back, nikaeka vocals zangu kwanza and then baada ya pale nikaituma kwa Bob Junior.
All right. Yes, yes.
Kwa Bob Junior nikaagiza kwamba Chidi aende aweke vocals pale.
Yes.
And so before Chidi kuweka vocals ilibidi tuweke chorus ya ile nyimbo yenyewe. So tukamtafuta Mandra, akaenda studio, akaweka chorus and then so when Chidi alienda pale ndo mzuka akatokana na ile chorus.
All right.
Yeah.
Natamani kusikia. Nipeni mambo kidogo.
Yeah.
Unajua natamani nisikie.
Yeah.
Yeye. Raz nipatie kitu.
Nipe chorus basi.
Wimbo wako nikupe chorus mimi vipi?
Eh? Love is sexy, Raz no Messi.
Wimbo wako. Yes.
I got the love for my baby kwa wepesi.
Yeah. Yes, yes.
Tuendelee basi.
Wewe.
Nataka unipe mzuka.
Verse yako. Wewe verse yako. Mimi nakusikize wewe.
Hapana, wacha tucheze.
Ala.
Niwachezee.
Eh.
Aya, mtaicheki Hazipo brand new one msikilizaji, ndio maana so mmekuja Kenya kwa ajili ya tour ama mmekuja Kenya kwa ajili ya nini?
Yeah, so first of all mi nimekuja kwa sababu nilitaka nione na Chidi Benz ili tuweze kufanya video.
Yes. All right.
Yeah, so sometimes wanakuja tu for holiday purpose, but this time nimekuja specifically kwa sababu ya huyu bwana.
All right.
Yeah, tufanye video, aje tu chill Kenya, apumzike, atulize
Yes.
Bado mshikaji
akili.
Yes.
wangu lakini huyu.
Yeah.
All right.
Na
Listen, no, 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 no. Rafiki yangu.
Yes.
Sana.
All right.
Sana.
Okay.
Yes, sana.
Okay.
Sana.
Ah, tosha bwana, sana mpaka lini bwana?
Nimesema nani? Nimesema nani?
Ras Kenya.
Rafiki sana.
Rafiki yako sana.
Sana.
All right.
Wewe utakuuliza nini?
Video mna shoot Kenya, mna shoot Bongo ama mna shoot kote?
Tunataka na wewe uwepo.
so iko hivi.
Yes.
Part yangu tayari mimi nisha shoot.
All right.
Na nimeshoot na dancer wa Chris Brown, na nimeshoot Hollywood, na nimeshoot Beverly Hills,
Aha. Wow.
Beverly,
Nice.
na nikachanganya na Rodeo Drive.
Sehemu wakina Rihanna wana chill, kama kina Justin Bieber, hizo maeneo hizo
Nice. Nice. Nice.
Na mimi na chill, na mimi pia na chill, na huwa na chill.
Rodeo Drive. Na mahali Chidi huwa ana chill pia.
Chidi si wa Kinondoni tu bwana huyu. Chidi si.
Sitaki mambo hayo. Na wanachili Rodeo, Beverly Hills. Na una
Yeah.
Okay.
Yeah, so far nisha shoot part yangu na nimekuja na zile materials.
All right. All right.
So now nimehitaji Chidi aje hapa tufanye tena part yetu tukiwa pamoja.
Okay.
sio tufanye pati yetu.
Okay.
Yaani hapa tukae, tukule kule, tule chakula, tusafiri twende kule ulikotoka.
Yes. Yes.
Tukashoot na mimi pale pale.
Yes. Mshoot patieni pamoja.
Yeah, so to shoot part yetu pamoja.
Na Beverly Hills. Yes.
Yes.
And then since pia yeye na Mandra wameshoot Tanzania tayari.
Yes. Okay.
Yeah, so main part ilikuwa ni mimi peke yangu, Chidi na Almandra, and then so mimi na Chidi.
Yes. Yes. All right.
So hizo zote zitakombainiwa.
All right.
Just because it's an East African part, so iweze kuwa kwamba sote tupo na ikuwe na different places.
Yes. All right.
Wao wameshutia Tanzania na pia mimi ni shoot Kenya, ni represent Kenya na at the same time ni represent USA.
Yeah. All right.
Yeah.
Yeah.
So future plan Ras Kenya, manake naona ndio umekuja unapiga na Chidi, kuna kolabo zingine mbele hapa nini?
Yeah. Yeah.
What's your plan, bro?
So collab niko nazo nyingi na niko na collab pia na Nonini ambapo inakuja soon.
All right. Hiyo mmepiga mayolo zote.
Yes, hiyo ni actually tulichukua trip kutoka California mpaka Nevada
Yeah.
Mkaniacha mimi Chicago pale.
bana. Tukakuwa so
Mkamwacha Chidi Chicago pale.
Eti
California paka?
tukaenda Vegas.
Naam.
Yeah, so pale Vegas tukarecord and then
wameniacha Chicago.
after everything tulipomaliza, producer Toti akafanya mastering.
Yeah. Aha.
Yep. And then
Sasa kwa nini muulizi Chicago kwa nini walipita?
Mbona walikuacha Chicago?
Eti.
alikuwa busy
Alikuwa busy. Alikuwa na busy na mabiashara zake pale. So hiyo umepiga wewe na Nonini?
kabisa. Mimi na Nonini. Alafu kuna nyimbo nyingine ambayo nimefanya na Chidi Benz na Mr Blue.
Ah, hiyo inaitwaje?
Yeah, inaitwa Zawadi.
Ah, naam.
Yeah, so hiyo Zawadi ni kama kwa huyu bwana tena.
Yes. Yes.
Zawadi yake because leo hii anasherehekea anniversary yake ya kwanza
Yes. Yes. Yes.
Come on.
Yes.
kutoka sober.
Come on.
Hey, one year.
1 year anniversary.
One year anniversary.
Yes.
Chidi Benz, nipe mkono wa heshima bro.
Come on.
Hiyo hakuna mtu anajua.
Eh?
Mkono wa heshima bro.
Come on.
Yeah.
One year anniversary.
So hiyo ndio zawadi, tukaita zawadi.
Yeah.
Amazing.
Ushaona?
Amazing. Hiyo msha shoot video bado ama bado?
Kwa sababu ya huyu jamaa. Yaani hiyo bado hata haijatoka.
Oh, hata haijatoka bado.
Yeah, hata watu hawaijui.
Come
All right.
Hiyo ni exclusive.
on. Come on.
Yeah.
Kama ni exclusive unipatie basi mstari miwili mitatu jamani. Chidi nipatie mstari ya Zawadi.
Mistari, mistari, mistari. Boss.
Wataisikia, utawachezea.
Wataisikia.
Yeah.
Asafi sana.
Ila kwa nini mlinipita pale Chicago mkaenda Texas?
Ulikuwa busy mwanangu, ulikuwa busy.
Alafu Chicago waturuhusu wauni kama hivi.
Najua. Yeah.
Wauni umevaa kama hivi.
Yeah.
Chicago.
Ndio meneja alivyo.
Sasa meneja ruhusu, umeona?
So unarudi lini ma?
So tuko hapa for 1 month
Huyu sio
All right.
and then ikifika inshallah Januari nainua back, so mpaka majaliwa tena.
Yeah. Yeah. All right.
Yeah.
Wow, thank you so much, bro.
but samahani, sorry, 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 my brother.
Appreciate sana tu and
Yeah.
Yes. Yani, sorry, yes.
All right.
Right? Unajua na mabrother wengi na kwenda nikienda Kenya, Uganda, nikienda wapi, South Africa wapi, yeah, lakini he's my brother.
Yes. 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 Yes.
Yani anyway, he's my
mwambie sababu
Your brother.
oh,
akuelewe zaidi.
okay.
Yeah.
Wakati na matatizo yangu
Naam.
kuna watu nilikuwa nawapigia simu kutaka pesa,
Naam.
Laza akiwemo,
Yes.
toka nilivyomjua,
Yes.
and alikuwa ananitumia pesa.
Yes.
Alafu kuna watu wako Tanzania walikuwa wanitumii pesa.
Nakuelewa.
Naomba niishi hapo
Pata kabisa.
tafadhali, naomba niishi hapo.
Inanisumbua kuuliza lakini vile unasema iishie hapo.
Uliza. No, uliza, uliza, uliza.
Manake Chidi anajulikana Tanzania na washikaji wengi.
Hakuna mtu ana mshikaji.
Una washikaji wengi kule Bongo tangu zamani.
Hamna mtu ana mshikaji. Hakuna mtu ana mshikaji.
Kwa sisi tuliotoka mtaani, sijui lazima uzaliwe wapi? Mtaani?
Ah, Marekani.
Mshwani. Ah, okay. Umeona? Kwa sisi tulipotoka mtaani hakuna mtu ana mshikaji. Yaani hata yule mshikaji anatamani kesho na yeye pia asibond kwangu wewe. Si unaelewa?
Kuelewa.
Kwa hiyo sasa Laz nilivyojua naye nikawa simjui huyu nani.
Yeah.
Lakini the love and respect tunayo.
Yes.
Afia anachoniambia naona okay. Okay, sawa. Kwa hiyo tunapishana hapo.
Yes.
Ananiambia Laz, bwana, no, usifanye hivyo, usinywe pombe, don't do that. No. Lakini anatumia pesa.
Eh.
Yes. Kwa hiyo sio yani sisemeje?
Yaani ngoja mimi nisuzishe kidogo.
Hao ndo marafiki wa true, eh?
Ngoja mimi nisuzishe kidogo.
Ngoja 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 ngoja.
Eh.
Marafiki.
Wa ukweli. Marafiki wa ukweli.
Alafu anatokea Kenya na yuko Amerika.
Yes. Yes.
Sio umeshaelewa?
Lakini bado ni rafiki wa ukweli. Bado anakuokolea.
Anatokea Kenya afu yuko Amerika.
Naam.
Yaani sio ushaelewa? Kwa hiyo hawezi kusema mimi aniambie kitu nikatae. Siwezi kukataa.
Na wewe kuna wale ambao ni marafiki uko nao Tanzania.
Ambao they don't do nothing.
Kwa unasemaje Raz?
Yeah, so kulingana na Chidi vile mimi ambavyo nilimapproach na ukisikiza zile kolabo nyingi ambazo amefanya na watu tofauti, katika zile nyimbo zangu mbili aliandika nyimbo na alikuwa Steam.
Yes. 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 Yes.
Unaona?
Okay.
That's a big respect to me.
Yes.
Na ilinionyesha kwamba huyu jamaa anathamini kazi yangu.
Yes.
Unaona?
Yes.
So mimi nilisikia uchungu, nikamwambia Chidi, ninavyokuona dream yako iko juu, kipaji chako kiko juu, but so matatizo ni kuwa hivi vitu vinavyokusumbua pia mimi vinanisumbua, na ndio maana navichukua kama vyangu.
Yes. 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 Kweli. Yes. Yeah. Yeah. Yeah.
Unaona?
Yeah.
Nikamwambia sitakukataza usifanye hivyo vitu vyako, lakini nitakushauri na nitakupa mifano na nitakuonesha watu walioathirika na hivi vitu, alafu utaamua mwenyewe.
Yeah. Yeah. Yes. Respect. Respect.
What's up bro? Mwache mwache. Acha bwana, utaongea mpaka kesho. Lakini
So
Iko sawa.
nimekwambia no,
let me finish.
Yeah.
I'm the reason as to why
I don't.
Yeah.
he went to the sober house for recovery.
I like that.
Mimi ndio sababu.
I like that.
Utasikia huko nje, lakini mimi ndio sababu.
Ndio. Yes. I like that. Miezi 9 hiyo.
9 months.
Tisa.
Na alikuwa anataka kutoka,
Tisa.
Yes.
but still na call, naeka demands, anazuiliwa until
Yes. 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 Yes.
Tisa.
akarecover.
Very good. I like it.
So
And I'm good.
Yes.
journey yangu na yeye
And I'm good.
Yes.
ni
Listen, I'm good na naomba Kenya, Tanzania, Uganda. Anyway, Kenya. Sababu tuko Kenya. Ah, vijana, vijana.
waache mihadarati.
Yeah. Vitu tumeletewa hivi vitu wetu. Yes.
Good job Mazeras Kenya mazee.
Yeah.
Hapo hiyo ndio urafiki wa kweli.
Yeah, kwa sikutaka tufane kwa dhiki alafu baadaye kwa faraja tusiwe pamoja.
Yeah. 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 True.
That's why nikaomba njoo Kenya nikuone ukiwa umerudi form, unaona?
Yeah. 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 Yeah.
Ana niko vizuri. Sasa nitafutie na mwanamke sasa.
Na ndio sasa nasikia raha sasa. Yeah.
Eh?
Wataka mtoto wa Nairobi?
Mtoto wa kinai mwenye atakukaruza.
Yule mwenye kucha. Ndio nataka nikune. Eh?
Chidi Benz.
Chidi Benz.
Vijana ni macheka nini?
Eh?
Macheka nini? Eh.
Umesema tukutafutie mtoto wa Nairobi.
Yule sio mtafutie yule pale mwenye kucha yule.
Yupi huyo? Yule mwenye kucha. Yule pale.
Chendefu.
Si muongeleshe. Si anafanya kamera huyu, si muongeleshe tu.
Kweli. Asa yuko kazini.
Si umpige Kiswahili baada ya kazi.
Yuko kazini. Nitaongea na Kiswahili nani, mnaita nini Kiingereza Kizungu?
Imbo.
Kiswahili yuko tu sawa.
Anaongea Kiswahili?
Anaongea Kiswahili vizuri sana.
Kweli.
Eh bwana.
Eti mambo?
Fiti sio fiti, poa. Fiti. Kwa heri bwana. Hem, tuache hii mambo.
Chidi, thanks.
Fiti.
Chidi, asante. Ras Kenya, kumalizia, please, hebu ongea na vijana wana watch nini size, episode size.
Yeah. Yeah.
Hebu tell them something.
Yeah, so katika hii life mambo ni mawili. Either usucceed ama ufail. So kitu muhimu sana ni ufocus, una work hard, una save, and at the end of the day utakuwa uko sehemu sahihi kabisa. Na tusitumie mihadarati kwa sababu kuingia ni rahisi, kutoka ndio kugumu. So stay safe, use protection. I'm out.
No, no, na mimi nasema vijana, angalia, unaamini Mungu ama unaamini ni wewe tu mama yako amekutoa tumbo lako?
Ras Kenya 001.
Naomba niongee now, right?
Okay.
Unaamini God au unaamini God ni yule alikutia akakutoa hapa? Amini unachoamini. Ukiamini ndio kama alivyosema, yani ukiamini unafanya chochote.
Chochote.
Chote.
Ule umezaliwa mwizi, mwizi unaiba kinoma noma, mimi na support na kaibe baba, naenda kaibe. Sawa. Leo lawyer support, mwache lawyer aende.
Support it.
Leo banker sijui naenda. Amini God. Sorry, samahani, naomba nivue shades. Amini God ama mimi mwenyewe. God ni mama yangu aliniweka hapa akanitoa. Kwa hiyo God ni amini alimweka mama. Umeongea very, ndo nisinge very touch. Unaelewa?
Nakuelewa.
Mimi naenda kuiba kaibe. Right?
Okay.
Mimi niko shule, shule.
Yani kama unafanya fanya zaidi.
Yaani, naona basi mimi nimemaliza naona.
Fanya kabisa. Usifanye nusu nusu. Asante sana. This is AMTV.
Yeah. Pomche, maji au nini?
Maji ya kunywa haya.
Mbona watu tunakunywa tunalewa?
We are out of here. Thank you for watching. Until next time.